Kwa taifa linajiandaa kutimiza miaka 50 ya uhuru, bado dhana ya utawala bora unaozingatia kanuni, taratibu na sheria haijazingatiwa miongoni mwa baadhi ya viongozi na watendaji wa umma waliopewa dhamana ya kusimamia wananchi.
Akizungumza katika mahojiano na mwandishi wetu Richard Leo, Askofu Kilaini amebainisha kuwa suala la uwajibikaji katika baadhi ya ofisi za umma limeendelea kusuasua licha ya kuwepo katika sheria za serikali, ambapo sheria inawataka viongozi na watendaji wa serikali kuwatumikia wananchi pale wanapotakiwa. Mwandishi wa TBC Richard Leo anaripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera.
Ni eneo hili la chuo cha ualimu St. Francis Nkindo, nje kidogo ya mji wa Bukoba, ambapo ninapata fursa ya kuzungumza na Askofu Method Kilaini. Mwasha Baba Askofu, mwaka huu tunatimiza miaka 50 ya uhuru. Nini changamoto unazoziona katika kipindi hiki cha miaka 50?
Haiwezekani hapa Tanzania. Ukiritimba ni mkubwa mno. Ubwenyenye wa wana wa ofisi ni ukubwa mno. Hapo ndio katika ujamaa tulifanya vitu vingi vizuri, kile tulishindwa. Tulishindwa uwajibikaji wa watu maofisini na kazini. Na mtu akipata cheo, basi cheo ni hata na hela nyingine hapati. Sio wote wanakula rushwa. Lakini yule ukubwa tu wa kujisikia umangimeza wanasema. Hiyo kitu kwa kweli kinanisikitisha sana. Na kama hatuachi hicho hatuwezi kuendelea. Lakini tukiweza kufanya hicho, tukaacha umangimeza kwa wale wanaopata vyeo, ikawa ni dhamana, na akajituma kama mkulima anavyojituma pale. Ukikuta msukuma analima, analima kweli. Anajituma kwa sababu anajua kama halimi hali. Sasa na yule na wale wanaofanya kazi hasa zile za serikali ajue kwamba kama hafanyi kazi hali. Hapo itawezekana.
Mwashamu Askofu Kilaini anashauri nini juu ya kuboresha utawala bora nchini?
Wale wanaosimamia maofisi wajaribu wenyewe kwanza kuwajibika, wale wakubwa. Yaani naongea juu ya wakubwa ambao sio wengi, ni wachache. Lakini mkubwa akiwajibika na akawajibisha walio chini yake, watawajibika. Mkubwa akirandaranda, walio chini yake na wenyewe wanarandaranda.
Akiwa mgeni rasmi katika mahafali ya 5 ya chuo cha ualimu St. Francis Nkindo, Askofu Kilaini anatoa ujumbe upi kwa wahitimu?
Hivyo tunawaomba sana walimu, ukifika pale hakikisha unatunza hadhi yako, na sio wavulana tu, hata na mabinti unakuta nazolewa tu na kakijana kakijijini hapo, kanamzoazoa tu hivi hivi tu, bila hata taratibu, wanazoleana huko tu.
Kweli sisi kama walimu tunapaswa tubadilishe mtizamo, kwani wanafunzi wetu kwanza wanaiga kutoka kwetu. Maana mwanafunzi anamwamini mwalimu, wakati mwingine anaweza kuzidi hata mzazi wake.
Richard Leo, TBC, Nkindo, Bukoba.